Mkuu wa ujasusi wa jeshi la Israel amejiuzulu kwa madai kuwa amechukua majukumu kwa kushindwa kuzuia shambulio la Hamas nchini Israel Oktoba 7 mwaka jana. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema Meja Jenerali Aharon Haliva atastaafu pindi mrithi wake atakapoteuliwa. Amekubali kuwa ukurugenzi wake katika idara ya ujasusi haukuendana na kazi waliokuwa wameaminiwa kuifanya. Ni kiongozi wa juu wa kwanza kujiuzulu kutokana na shambulio hilo ambalo liliua watu wengi katika historia ya Israel. Taarifa iliyotolewa na IDF Jumatatu hii imesema Meja Jenerali Haliva alikuwa ameomba kumaliza wadhifa wake kutokana na jukumu lake kama kiongozi wa idara ya ujasusi kwa matukio ya tarehe 7 Oktoba. Katika barua yake ya kujiuzulu, Haliva aliandika, "Ninabeba siku hiyo mbaya kuanzia wakati huo, siku baada ya siku, usiku baada ya usiku. Nitabeba maumivu makali ya vita milele. Kila kitu nilichofanya wakati wa utumishi wangu katika IDF kilikuwa kwa ajili ya watu wa Israel na nchi ya Israel, alisema. Kujiuzulu kwa Meja Jenerali Haliva kulitarajiwa kwa kuwa alikuwa amesema siku 10 baada ya shambulio kuwa anabeba jukumu kamili kwa makosa ya ujasusi ya idara yake. Mkuu wa jeshi la IDF Luteni Jenerali Herzi Halevi na mkurugenzi wa huduma ya usalama ya Shin Bet Ronen Bar wote wamechukua jukumu kwa kushindwa kulinda wa Israel, lakini wameamua kusalia katika nafasi zao katika vita huko Gaza. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema kila mtu atahitaji kutoa majibu pamoja na mimi. Hata hivyo, hadi sasa amekataa kuchukua jukumu moja kwa moja. Kiongozi wa upinzani Yair Lapid alisema kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa uamuzi wa Haliva kujiuzulu ulikuwa sahihi na wenye heshima, lakini aliongeza kuwa Netanyahu pia angelifaa kufanya vivyo hivyo. Jeshi la Israel na maofisa wa kijasusi walipitwa au kupuuza maonyo kabla ya mamia ya wanamgambo wa Hamas kuvuka uzio wa mpaka wa Gaza na kushambulia maeneo ya Israel, kambi za jeshi na tamasha la muziki. Karibu wa Israel na raia wa kigeni 1200 waliuawa huku mateka 253 wakipelekwa Gaza. Israel ilijibu kwa kuanzisha vita kali kuwahi kutokea katika Gaza kwa lengo la kuangamiza Hamas. Zaidi ya Wapalestina 34,000 huko Gaza, wengi wao wakiwa watoto na wanawake, wameuawa tangu vita vianze. Sasa najiunga na DJ Sma hapa, yeye analichambua zaidi tukio hili na nini tafsiri yake, na huku pia akielezea ambacho kinaweza kufuata baada ya uamuzi wake.
Kwenye intelijensia wengi wanajua zaidi kwamba kuna intelijensia, mfano kama Marekani utasikia kuna CIA, Russia kuna FSB, lakini upande wa jeshi pia kuna kitu kinaitwa military intelligence. So it's the same thing pia huku upande wa Israel. Huyu ndo top kabisa, mtu wa juu kabisa ambaye anadili na intelijensia nchini Israel. So amejiuzulu. Kwa nini kajiuzulu? Ripoti zinaonyesha kwamba kwa hiyo amejiuzulu, akasema katika barua yake ya kujiuzulu, najiuzulu kwa kubeba majukumu, I'm taking responsibility kwa kilichotokea tarehe 7 Oktoba. Na ripoti zinaonyesha kwamba Israel walipata nyaraka za Hamas takriban miezi sita kabla ya shambulio, kwamba Hamas wanapanga shambulio fulani, na walikuwa wanaona harakati za training walizokuwa wanazifanya Hamas, ila hawakuweza kuchukua hawakuzifanyia kazi. Na hata tulishai kuripoti before kwamba siku kadhaa kabla ya mashambulio Egypt iliwaonya Israeli, lakini hawakuchukua hatua. Moja ya sababu ni kwamba wao waliamini kwamba Hamas hawana uwezo wa kuishambulia Israeli. Na wiki moja baada ya kutokea lile shambulio, sasa hivi ni miezi 6 tangia imetokea, lakini wiki moja baada ya kutokea shambulio, huyu huyu mkuu wa majeshi alisema mimi nabeba majukumu, I'm taking responsibility, ila akabaki akaendelea kuwepo. Sasa kuna kitu cha msingi sana ambacho hapa kinatakiwa watu waelewe, kwa nini sasa hivi na kwa nini amechukua maamuzi hayo. Cha kwanza, katika mstari wake, katika barua yake ya kujiuzulu amesema anataka serikali iunde tume ya uchunguzi, ichunguze kwa undani na upana tukio zima lililotokea katika tukio hili. Inamaanisha nini? Kwa sababu kuna mstari mwingine akaandika akasema, with great authority comes great responsibility. Hii ni dongo au ni ujumbe moja kwa moja kwa Netanyahu kwamba Kama yeye alivyoweza kujiuzulu, kachukua majukumu, na wewe Netanyahu unatakiwa ujiuzulu, uchukue, yani you take responsibility kwa kilichoendelea. Na kitendo chake cha kuandika specifically kwa watu ambao wana read between the lines specifically kwamba iundwe tume ya kuchunguza kilichotokea, moja kwa moja ina maana yeye kwanza anaamini kwamba iwapo itaundwa tume itamsafisha yeye. Lau kama yeye anaamini kwamba amehusika au yuko guilty ya kilichotokea katika upande wa intelijensia, asingesema hivi. Ila hii ni dongo moja kwa moja kwa Netanyahu. Anajua kwamba ikiundwa tume itakuja kugundulika kwamba, na ndo haya niliyoyasema mimi before na nabaki kwa msimamo wangu, Israeli wali orchestrate tukio la tarehe 7 na walijua litafanyika na waliruhusu lifanyike, kwa sababu baada ya kufanyika pale zaidi ya masaa 8 hakukuwa kuna response yoyote. Kawaida nchi zote kubwa response ya tukio kama hili huwa within 15 minutes. Unakuta washamobilize jeshi, washamobilize watu wa security, intelligence na vyombo vingine vya usalama, within 15 minutes wanakuwa washamobilize. Lakini Israel walichukua zaidi ya masaa 8 kabla ya kuanza kuchukua majukumu. Kwa hiyo inamaanisha ndani ya serikali waliruhusu makusudi ifanyike. So anaposema kwamba iundwe tume ya kuchunguza, ina maana moja kwa moja katika kuchunguza itauliza kwa nini mulikaa muda wote huo kabla ya kurespond. Itasema kwamba watu wa chini watasema tulipewa amri na nani, itaenda mpaka ijulikane nani aliyetoa amri ile. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja ni dongo au ni ujumbe kwa kwenda kwa Netanyahu. Ila sasa kingine, Netanyahu amegoma akasema hiyo tume haitoundwa mpaka baada ya vita kuisha, kwa sababu Netanyahu kacheza mchezo mchafu, akiamini njia pekee ya yeye kuokoka na mchezo mchafu huu ni iwapo operesheni yao itafanikiwa ya Gaza. And so far operation yao haijafanikiwa, na kuna makala ambayo yanakuja yamechimba very deep kwa ushahidi, facts and logic, kiasi kwamba jinsi gani ambayo Israeli so far wamefeli. Ukija ukiangalia,
Unaposema wamefeli unamaanisha nini?
okay, naposema umefeli, kuna kitu kinaitwa military objective, malengo ya kijeshi. Malengo yao ya kijeshi ya vita hivi yalikuwa ni mambo mawili, ni kukomboa mateka cha kwanza, cha pili ni kuimaliza Hamas. Hayo ndio yalikuwa malengo ya operation hii. Sasa ukiangalia Hamas waliteka mateka 250. Kati ya wale Hamas ikaruhusu karibia mateka 104. Imebakia mateka 129 wako wamekamatwa na Hamas, na inasemekana kwamba mateka 34 wanasadikiwa wamekufa. Na kukufa kwao sio kufa kwamba wameuawa na Hamas, ni katika mashambulizi ya wao wenyewe Israel, na ripoti zipo na tushaongelea hapo before. Israeli kuna baadhi ya sehemu walishambulia wakijua kabisa kuna mateka na hawakujali kama wale mateka watakufa. Kwa hiyo military objective hawajafikia lengo la kuimaliza Hamas. Hamas bado ipo na inaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Na cha pili, hawajafanikiwa kukomboa mateka hata mmoja mpaka sasa hivi. Mateka pekee waliowapata Israeli ni katika zile ceasefire za siku 7 ambayo Hamas wenyewe walitoa, na tuliona jinsi gani walivyowatreat vizuri mateka wa Kiisraeli, mpaka yule mama anatoka anarudi baada ya kuachiwa akarudi kwenda kumpa mkono mwanamgambo wa Hamas, na jinsi gani wale mateka wengine walipojua na redio na TV za Israeli wakaongelea vizuri jinsi gani Hamas ilivyowatreat vizuri. Kwa hiyo mateka yao so far lengo la Israeli limefeli. Sasa watu wanakoseaga kitu kimoja. Israeli amefanikiwa kiasi kikubwa sana kwenye mashambulizi. Nikimaanisha nini? Kashambulia kwa kiwango kikubwa sana Gaza, asilimia 2/3 ya Gaza yote imekuwa destroyed, leveled, imeharibiwa. Kwenye hiyo amefanikiwa, lakini kwenye kufanikiwa kijeshi kuimaliza Hamas au kukomboa mateka hajafanikiwa. So kwenye military objective amefeli, ila kwenye mashambulizi amefanikiwa. Na watu wengi wanachanganya wakiona jinsi gani Israeli alivyobomoa Gaza na kuua raia wengi zaidi ya 35,000 so far, kati yao 15,000 ni watoto wadogo. Kwa hiyo wengi wanadhani kwamba kwenye kufanikiwa kule Israeli amefanikiwa, ila hajafanikiwa. Na hapa tunapoongea, siku 3 zilizopita kulikuwa kuna maandamano makubwa sana ndani ya Israeli ikimshinikiza Netanyahu afanye Juhudi za kimakubaliano za kuwa release wale mateka. Tuangalie sasa kwa nini mkuu wa intelijensia akajiuzulu sasa hivi na kwa nini in the first place amejiuzulu. Cha kwanza, atakuwa amegundua kwamba Netanyahu hana mpango wowote wa kumaliza hivi vita siku za karibuni, kwa sababu Netanyahu anajua vita vikiisha leo na maisha yake ya kisiasa yanaishia leo leo. Ndio maana anavivuta hivi vita aendelee kubaki madarakani. Vita vikiisha leo ndo end of Netanyahu's career, political career, na kuna uwezekano mkubwa hata akashtakiwa na kuingizwa na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Mkuu wa intelijensia akagundua kwamba huyu Netanyahu hana mpango wa kumaliza hivi vita sasa hivi. Cha kwanza. Cha pili, amerealize kwamba Netanyahu hana nia ya kufanya makubaliano na Hamas yatakayoruhusu mateka kuachiwa, kwa sababu kuna back channels ambazo zinaendelea katika Middle East, katika nchi kama Kuwait, Qatar, Saudi Arabia na wengine ambao wanafanya kama mtukati ya majadiliano kati ya Hamas na Israeli. Mengi sana yameongelewa, lakini hawajafikia mwafaka. Moja ya vitu ni kwamba masharti yaliyotoa Israeli hayajakubaliwa na Hamas na masharti yaliyotoa Hamas hayajakubaliwa na Israeli, na yote ni kwa sababu ya jeuri ya Netanyahu. Lakini lao angeamua kuwa mpole akapunguza ego yake, huenda leo hii kuna mateka wangekuwa wameachiwa na vita huenda vikawa vimeisha au vimesitishwa. Kwa hiyo mkuu wa intelijensia akawa ameshashtukia kwamba hivi vita bado ni virefu sana. Kwa hiyo huenda alikuwa ameahidiwa na Netanyahu kwamba tutajitahidi tumalize hivi vita haraka sana ili tushinde, lakini ni miezi 6 imepita, malengo hayajafikia, na akagundua kwamba Netanyahu hana nia ya kumaliza hivi vita sasa hivi, wala hana nia ya kuwarudisha mateka nyumbani salama. Kwa hiyo kaona asiendelee kuwa complicit, asiendelee kuwa mshirika wa Netanyahu, akajiuzulu sasa hivi. Na hata katika kujiuzulu kwake, nimesema kwa watu ambao wana read between the lines, kampiga dongo au katuma ujumbe kwa Netanyahu kwamba mtu ambaye ana madaraka anatakiwa awe na uwezo wa kuchukua responsibility. Kwa hiyo Netanyahu anatakiwa achukue responsibility. Ila sasa kitu kingine tuangalie ni timing. Kwa nini muda huu? Kwa nini sio miezi 3 iliyopita au miezi inayokuja? Kwa nini leo? Amejiuzulu leo kwa sababu kuna sikukuu kubwa sana Israeli ambayo Day of Passing. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kujiuzulu kwake, mada ambazo zitaongelewa katika jamii zote za Israeli sasa hivi ni kujiuzulu kwa mkuu wa intelijensia wa Israeli. Kwa hiyo itapata mileage sana, watu wataiongelea sana.
Kwa maana ya kwamba ingekuwa ni katika ulimwengu wa huku Tanzania na masuala ya burudani, kwamba kujiuzulu kwake ni kiki kuziba jambo kubwa zaidi ili lisiongelewe, au
Sio kiki kuzuia jambo kubwa lisiongelewe. Ni kiki ya kufanya ili jambo liongelewe sana.
azma ni nini?
Azma mimi nilivyosoma ni kwamba anataka Netanyahu ajiuzulu na anataka serikali hii ijiuzulu. Ndio maana akajitolea mfano yeye ya kujiuzulu, ila akajiuzulu kipindi ambacho sio kipindi cha kazi, ni kipindi cha sikukuu. Inapokuwa sikukuu, ina maana watu hawaende makazini, ina maana ofisi za kiserikali hazifunguliwi, ina maana watu wanakaa nyumbani, wana nafasi kama ni familia, na media zitaongelea, na watu maskani watakaa pamoja kwa sababu wako free, ni kipindi cha sikukuu. Kwa hiyo watapata muda mwingi sana wa kuongelea hili jambo, kwa hiyo litapata mileage sana.
Okay.
Umenielewa eh?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo timing ya muda wake is perfect ya kuipa hili jambo nafasi ya kuongelewa sana. Sasa tuangalie ni nini ambacho cha kutegemewa. Kwa watu ambao ni wapenzi wa movie, ukiangalia movie ya Captain America Civil War ambayo ilitokea vita, mwisho wa yote yule adui ambaye alitengeneza vile vita ni kwamba alitaka Avengers wapigane wenyewe kwa wenyewe, ambao ndio alichofanikiwa. Iron Man alikuja kupigana na Captain America ambaye alikuwa anamtetea mshikaji wake, akasema kauli moja, na ndo nataka ninukuu hapa: taifa lolote ambalo litavamiwa kutoka nje litanyanyuka tena, lakini taifa lolote ambalo litapigana lenyewe ndani kwa ndani haliwezi kunyanyuka. Kwa maana kwamba mtakapojimaliza wenyewe ndani kwa ndani. Kinachokuja sasa hivi kuna kitu kinaitwa implosion. Implosion ni opposite ya explosion. Explosion ni mlipuko, Na unakuwa ni mlipuko unatoka ndani kwenda nje, lakini implosion ni mlipuko unaotoka nje kuja ndani, na hii mara nyingi sana inatokeaga kwenye submarine inapovuka mita 300 kwenda chini, pressure ya maji inakuwa kubwa sana, inaanza kujiminya yenyewe kwa yenyewe. Au mfano tukinywaga soda zile za kopo, mara nyingi sana wengi tunapenda tukimaliza tunaanza kuiminyaminya ile kopo. So maana yake ni nini? Ni kwamba serikali ya Israeli sasa hivi inaanza kutawanyika, inaanza kuvurugika yenyewe ndani kwa ndani, inaanza kusambaratika kwa lugha nyepesi. Netanyahu, kuna ripoti ambazo zipo juzi tarehe 21 alikaa wa cabinet, Netanyahu akaanza kuwashtumu wanaosimamia majadiliano ya kurelease kurelease, yani kuachia huru mateka ambao wamekamatwa na Hamas. Anawalaumu kwamba nyinyi mnavujisha siri kwenda kwa raia ili raia waone kwamba serikali ya Netanyahu haifanyi vya kutosha kurelease mateka. Netanyahu ashaanza kuwalaumu watu wake wenyewe kwa wenyewe kwamba wanavujisha siri ambazo zinaipa serikali yake taswira mbaya, na anasema kwamba wale watu wanafanya kuweka mbegu za mgawanyiko kwa raia na ndugu ambao ni wenye mateka, na akatoa maelekezo akasema, mtu yoyote ambaye anasimamia hii ili jukumu la ku negotiate kuruhusu mateka waachiwe, kama hauko tayari kufata maelekezo ya viongozi wa juu wa siasa, jiuzulu, kaa pembeni. Kwa hiyo unakuja kugundua ukiangalia sasa, ukianza kujoin dots, yeye mwenyewe kwa mwenyewe anaanza kuwalaumu watu wake. Kiongozi wake mkuu kabisa wa intelijensia amejiuzulu. Ndani ya Israeli kuna maandamano makubwa sana ambayo yanamshindikiza. Ndio hiyo implosion inayosema kwamba serikali ya Netanyahu inaanza kubomoka au kuharibika yenyewe ndani kwa, inaanza kutawanyika yenyewe ndani kwa ndani, na hii ni mbaya sana kuliko hata kuvamiwa kutoka nje, na ni kwa sababu, na tutakuja kuongea sasa kwa undani in depth kwa nini Israeli alishambulia ubalozi wa Iran Palestina, nani Syria. Tutakuja kuelewa sasa, ukijoin dots ndio mtu ataelewa vizuri zaidi, ila kinachoendelea sasa hivi ni serikali ya Israeli inaanza neno linanitoka, kusambaratika yenyewe ndani kwa ndani, kwa sababu tumeshaona, niliongelea hapo kwamba hata pressure ya nje, nchi nyingi za Ulaya zimeanza kwamba kusema no, Netanyahu umevuka mipaka, mauaji yako yamevuka mipaka. Nchi kama Ujerumani na zingine zimesema kwamba zinasitisha kupeleka msaada wa kijeshi kwa Israeli. Tumeona kwamba hata Marekani ambaye ni sapota mkubwa zaidi wa Israeli aliruhusu na kutokutumia veto yake kama alivyofanya hapo kipindi mara kadhaa kipindi cha nyuma, kuruhusu mswada wa Umoja wa Mataifa wa kutoa wito wa kusitisha mapigano ya Gaza. Tumeona kwamba Marekani mwenyewe ameruhusu, na hii ni tathmini yangu ambayo nilitoa, Iran amshambulie Israeli, na akatoa kauli ya wazi wazi hadharani ya kumwambia Israeli, ukijibu mapigo kwa Iran utakuwa peke yako, hatutokusupport. Kwa hiyo unakuta kwamba pressure ya nje ni kubwa na pressure ya ndani ni kubwa. Netanyahu amefanya ukatili na uhuni ambao sasa hivi ameanza kucollapse mwenyewe ndani kwa ndani, na nadhani very soon serikali ya Netanyahu itacollapse, na yule aliyekuwa waziri kabla ya Netanyahu, Naftali Bennett ndo atarudi kwenye majukumu. It's only a matter of time.
Kuna story hapa. Israel's Benjamin Netanyahu has vowed to reject any sanctions on the country's military after reports that the US plans to cut aid to one unit. Inaonekana kuna jeshi fulani la battalion yake inaitwa Netzah Yehuda ambao limekiuka haki za binadamu kwenye West Bank kule.
Yani wamefanya uhalifu wa kivita.
Kwa hiyo Netanyahu amesema kwamba amegoma, hata US ikiwa imepanga hivyo basi ameapa kupingana na sanctions hizo.
Yes.
Hiyo story umeisikia?
Hapana, ndio umeniambia sasa hivi, lakini sishangai. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya nchi za Ulaya ambazo zimeshasema kwamba tunasitisha msaada wetu wa kijeshi kwenda kwa Israeli. Sawa. Alafu hicho ambacho kinafanyika sasa hivi, hata ukiangalia, fuatilia misaada ambayo Israeli amepewa tangia vita vilivyoanza Gaza, Vilikuwa ni vikubwa, kasoro hii ambayo imepitishwa juzi hapa, Israeli kapewa hela ndogo sana, lakini Ukraine kapewa hela kubwa sana. Wakati kinyume ilikuwa kwamba msaada mkubwa wa Ukraine ulipunguzwa, alafu ukawa anapewa Israeli. Kama mtu ambaye alikuwa anafuatilia kiwango cha msaada wa kijeshi na pesa ambazo Israeli alipewa tangia aanze hivi vita miezi 6 iliyopita, asilimia kubwa ya Ukraine alikuwa anaipewa ilikuwa ni Israeli, lakini sasa hivi hali imebadilika. Kwa hiyo sishangai kuona kwamba hiyo ripoti ambayo umeisema sasa hivi hata Marekani wenyewe wameamua kupunguza. Alafu Netanyahu ana matatizo ya akili kwa sababu huwezi ukaukata, huwezi wanasema huwezi ukanyia mkono ambao unakulisha. Unajua hichi ndio kitu watu ambacho hajui. Israeli hazalishi silaha. Silaha zake zote alizonazo zinatoka kwa Marekani. Anazalisha silaha chache mno. Kwa hiyo ndio maana niliongea kwenye ile ndani yangu ya mwisho iliyopita, nikasema wakiachwa mtu mbili, Israeli na Iran wachapane, Israeli anakula kichapo kwa sababu Iran anazalisha silaha zake mwenyewe. Kumbuka amewekewa vikwazo zaidi ya miongo 4 au 5 6 sasa hivi, lakini Israeli amekuwa ana enjoy support ya Marekani unprecedented, ambayo haina mipaka. Kwa hiyo silaha zake zote alizonazo Mwisraeli 90% ni za kupewa na Marekani au Uingereza au nchi zingine za Ulaya. Kwa hiyo akinyimwa ule msaada hatoboi hata mwezi mmoja. Kwa hiyo anachokifanya kwamba kuwa jeuri na kujifanya oh, si atusikilize atufanye nini, amevuka. Unajua kuna ile kitu kinaitwa red line. Netanyahu amevuka red line ya ukatili na ujeuri, ambao sasa hivi hata wale wasapota wake wakubwa wamesema no, enough is enough. Na ndo hayo matokeo yake ambayo umetoka kuyataja hapo. Hiyo ripoti nitaifuatilia kwa undani zaidi, lakini sishangai kwamba kwa sababu Marekani wenyewe at the end of the day, Marekani wenyewe wana pressure kubwa sana. Ukifuatilia maandamano makubwa yanayofanyika Marekani, yote ya kuishinikiza serikali ya Marekani iache kuipa support ya kijeshi Israeli. Uingereza is the same thing, Ujerumani, Ulaya is the same thing. Kwa hiyo hata hizi nchi na hizi serikali at the end of the day ziko chini ya pressure kubwa sana ya raia wao wenyewe, wakizishinikiza hizi serikali ziache kuisupport Israeli. Na juzi alichokifanya ndio kama kaharibu kabisa kushambulia ile convoy ya wale waliopeleka misaada, nadhani unaifahamu ile. Yes, yani pale ni kama ndo aligongelea msumari wa mwisho. Yani hata wale waliokuwa wanamtetea walikosa tena cha kumtetea.
Kuongezea tu hapa, yeye baada ya hii taarifa, maana waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliulizwa kuhusiana na hizo ripoti, akasema kwamba "I have made determinations, you can expect to see them in the days ahead." Lakini pia Netanyahu akasema kwamba "I will fight it with all my strength." Bwana Netanyahu, unaona kama kiburi kingi kama ulivyosema.
Kiburi kingi. Na anaposema with all my strength, watu wanatakiwa wajue Marekani kuna kitu kinaitwa the Israel lobby. Israel lobby ndo matajiri na watu ambao wameshika asilimia kubwa ya makampuni na hela na viwanda, ambao wao wanawafund wabunge wa Marekani, senators na pamoja na congressmen. Kwa vile wanawafund, wanakuwa, unajua, anayekulisha ndo anayekuamuru ufanye kitu gani. Kwa hiyo ile Israel lobby imekuwa ina nguvu Marekani kwa sababu hiyo. Kwa hiyo anaposema nitatumia nguvu zangu zote, anategemea kwamba ile Israel lobby ifanye kazi yake. Lakini so far, pamoja na nguvu alionayo, hali inazidi kuwa ngumu, kwamba ni ngumu kujustify hivi vitu. Na ndio maana unaona hii mswada wa mwisho, unakumbuka kama umefuatilia, ulichelewa sana kupitishwa. Huu mswada ambao ulipelekwa Ukraine na mwingine umekuja Israeli, umechelewa sana kupitishwa tofauti na ile mingine. Na kuna kipindi cha nyuma kidogo baada ya vita kuanza, Israel lobby ilijaribu kupitisha mswada ambao itaruhusu Marekani iipe msaada Israeli bila kupitia Congress, iwe inatuma tu direct. Mswada huo ulifeli. Yaani kwa ufupi, hiyo ndo hali halisi. Yaani anaiangamiza Israeli ni Netanyahu. Jeuri yake imezidi, yani tunasemaje, Jikune mkono unapofika, si ndio? Yes, sasa yeye anawashwa zaidi ya mkono unapofika, alafu anataka kuleta jeuri.
Get in the know, come on and get